Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah ala ni'mati tatimu salihat. Alhamdulillah ala kulli hal. Mshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukiwa tuendelea na kitabu chetu Bulughul Maram katika Adillatul Ahkam, tukiwa tuko katika babul adhan, tukaeleza wiki zilizopita namna adhani ilivyoanza na ilikuja mwanzo ruya, ndoto, na baada istishar, kushauriana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, ndio ukaanza adhani. Leo tukiwa tuko katika hadithi wa Nabii Juhaifata radhiyallahu anhu qala raaitu Bilalan yuadhinu wa atatabba'u fahum hahuna wa hahuna wa isba'ahu fi udhunayhi, rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa sahahu wa Ibn Majah wa ja'ala isba'ayhi fi udhunayhi wa li Abi Dawud lawa unuqahu lamma balagha hayya 'ala as-salah yaminan wa shimalan wa lam yastadir wa asluhu fi sahihain. Hadithi ilipokewa na Abi Juhaifa asema nimemwona Bilal yuadhinu, Bilali waadhini, na katika kuadhini kwake wa atatabbau fahu hahuna wa hahuna, asema namuona Bilali waadhini na mimi namfuatilia fahu, mdomo wake hapa na hapa, namna anavyoadhini, wa isba'ahu, na vidole vyake, fi udhunaihi, viko katika masikio yake. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa sahahu wa Ibn Majah, akasema wajaala isba'aihi fi udhunaihi, akajalia vidole vyake katika masikio yake. Wali Abi Daudi asema lawa unukahu, alimwona akitatia, yani shingo yake akizungusha, lamma balagha hayya ala salah, upande wa kulia, yaminan wa shimalan, hayya ala alfalah, walam yastadir, wala yeye hakuzunguka, bali ni shingo tu ndio imezunguka namna hii, kulia na kushoto. Maana ya hadithi kama hili, huyu bwana alipomwona Bilali wadhini na yomfuatilia vile anavyoadhini, na akamwona vidole vyake viko kwenye masikio, na vidole haviwezi kuingia kwenye masikio. Hili ni balagha, ni katika majazi. Hata katika Suratul Nuh utaiona imeandikwa wajaala asabiahum fi udhunayhi, sio akajalia vidole vao wametia kwenye masikio ili wasimsikie Nabii Allah Nuh akizungumza. Kidole hakiwezi kuingia kwenye sikio isipokuwa ni unmulatun au jamu taksiri anamilu, nta za vidole ndio huweza kuingia kwenye sikio. Lakini ile aya ilipokuja kwamba mafumu yake walipotia ile vidole, yani lau kama ilikuja kwamba wametia nta za vidole, wangelikuwa wengine wakiasikia wataka kusikiza na huku wengine hawataki kusikia ukitia nta kidole. Kwa hivyo Qur'ani ikaja kwamba wametia vidole, yani waliziba kabisa masikio yao wasimsikie Nabii Nuh hata kidogo akizungumza namna mambo ya kheri na kupadhini. Na hapa tuonyeshwa kwamba ametia vidole vyake Bilal, na katika riwaya Ibn Majah wajaala isba'aihi fi udhunayhi, vidole vyake viwili ametia katika masikio yake. Nini la kwanza ni adab. Adab ni muhimu sana. Kuna adabu ludhui, adabu ya udhu. Udhu na adabu yake. Lau wewe ukaenda kutawadha na huku wazungumza, hatukwambii kwamba udhu wako umevundika, la hasha, tutakwambia umekosa adabu ludhu. Adabu ludhui an la tatakallama, usizungumze. Na adabu ya kuadhini namna alivyomfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam Bilal ni kwamba alikuwa akitia vidole vyake.
Na kwa nini atie vidole vyake? Jambo la kwanza, alikuwa hakuna mukabiratu sauti, hakuna spika. Na kutia vidole vyake mtu ni kuisikia ile sauti yake vizuri. Na kutaguliwa Bilali ni alikuwa na hasanu sauti, sauti nzuri sana. Kwa hivyo, na katika kutia vidole ni pumzi, kuna pumzi fulani hutoka kwenye masikio. Sasa mtu akiadhini na akiwa na sauti nzuri, wale ambao kwamba wenye sauti nzuri, wenye kusoma Qur'ani kwa naghma, huwa wajua faida yake. Ndio utaona ukiangalia zile ashrita kaseti za Abdul Basit, namna anavotia vidole vyake, wewe utaona labda ni mateso, ni wataka kuisikia ile sauti na zile pumzi zisitoke. Adhini kwa uzuri, sababu muadhin ni kitu cha kwanza katika shiar, ni moja katika shiari muslimin. Kwa hivyo sauti nzuri huvutia siku zote, na sauti mbaya haivutii, kama tutakapokuja kueleza. Lakini leo tumefanya kuadhini au mwenye kuadhini ni mtu duni, kwa sababu aliambiwa Bilali, na Bilali alikuwa ni mtumwa. Kwa hivyo tunaona kazi za kuadhini labda kazi za watumwa watumwa kinadharia, lakini la hasha. Kwa hivyo faida ya hadithi kama hii, kutia vile vidole vyake ni kuisikia ile sauti, na kusikia sauti ndio utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha, Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu yuhibbu abda an yutqina amalahu, sio katika hadithi Mwenyezi Mungu apenda mja awe na itqan, kuyakinisha ile amali yake. Yani amali yako ukiifanya ifanye kwa uzuri, uwe na yakini, ndio yavutia. Ndio kaona katika adhani Bilali namna alivyowekwa, akawekwa na itqan, akafundishwa na Bwana Mtume adabu ya kuadhini, azunguke kulia, kwa sababu wakati wa nyuma hakuna mukabiratu sauti, hakuna sauti, ilikuwa akipanda juu akiadhini. Kwa hivyo ile hayya ala sala wasikie upande wa kulia, hayya ala falah wasikie upande wa kushoto, yani isra'u wakbalu, fanyeni haraka jamani, ndooni muswali, ndooni mufaulu. Leo tukisikia miadhini kama hayo, bali usema tayari tena adhani tayari kuswaliwa. Na akiweka ndio kaona hizi spika, inna Allah yuhibbul abda yutqina amala. Spika namna zilivyowekwa misikiti yote, utaona ima imewekwa shimalan, spika lazima nilekee hivi, ama nilekee yaminan, ama nilekee mbele huko amama au foko ama nyuma. Kwa nini? Kwa sababu watu wa huku wasikie wapate kuja kuswali, na watu wa huku wasikie na watu wa huku. Na ikawekwa mpaka hizi spika za ndani, tueleza kisasa, ni kwa sababu kusikia ile sauti yako ni katika mmoja la kukufanya wewe ile amali yako ufanye kwa yakini. Mwanzo ikiwa hakuna spika itabidi ujitaabishe, upige mayowe sana, lakini spika ikiwa mzuri pia ndio utamwona mara nyingine utamwona mtu khatibu yazungumza ama mwenye kutoa mawaidha kwambia spika, sababu ile spika pia yampa nini? Yampa raha akiswalisha ujisikia. Ndio utaona misikiti ya haram kila mahali, hata msikiti wetu sasa kwa sasa uliokuwa wajisikia ukiswalisha, wasikia ile sauti yako. Kwa hivyo hizi ni katika amali. Mwenyezi Mungu apenda mtu akifanya amali afanye kwa yakini, kama Bilali. Na wengine waliposikia hadithi kama hii wakaizungumza hii hadithi, wakasema kwamba wakati wa nyuma kulikuwa hakuna mukabiratu sauti, kwa hivyo sasa si lazima kulekee yamina wala shimali. Lakini wanazuoni wakatuambia la, baadhi ya wanazuoni wanasema haiwezekani, ile madamu imewekwa na Mtume, dini haibadilishwi, dini haibadiliki. Madamu Mtume vile alivyoweka ataweka, na nyinyi mwafaa kuongeza, si makosa, si makosa. Lakini huwezi kuwa kama mfano kibla, Hatuwezi tukasema sasa jamani, tubadilisheni kibla, tumechoka kuelekea huku, tuelekee huku, haiwezekani. Hivyo Mtume adabu, hadithi ilivyokuja tena sahihi, wa asluhu fi sahihaini, kwamba Mtume mwenye kuadhini akiadhini alekee kulia na asizungushe kifua chake, sio hayya ala sala uangalia na wengine, hayya ala sala, hayya ala alfala, sunna ile iltifat, ile adab, asikose ile adab. Sio kwamba mwadhini hautofaa, la, utafaa. Na wanazuoni wengine wakazungumza, maadamu zamani alikuwa hakuna, sasa spika ziko, haina haja kuzunguka yamina wala shimala, zile spika zenyewe zishazunguka. Lakini sisi tunasema madamu ni adab, tutaendelea na vile vile, wala usizungushe. Ndio utaona hata katika swala ukiswali hufai, wala yaltafit yamina na ushimali, usizungushe zungushe kichwa chako. Leo katika swala ukazungusha kichwa bila hii mwili kuzunguka, swala yako hatusemi kwamba imevundika, tutasema swala yako imekosa adabu, imeingia katika makruh, na makruh yakizidi huenda ukakoseshwa thawabu na utakosa thawabu, kisha yatoka katika ile, yani pale ulipoelekea na katika ile swala yako na khushu yako umeitoa, kwa sababu umeangalia pitai huku ukaangalia pitai huku. Kwa hivyo kule kuzunguka pia namna kulivyoelezwa, kwaelezwa kwa njia ya adabu. Ndio utaona katika mafuhumu ya hadithi ina mambo mengi sana. Utaona namna tunavyofanya kazi zetu au misikiti yetu. Leo iko misikiti yatengenezwa kulingana na hali ya kisasa. Naam, ndivyo inatakikana, kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka upate itqan. Kuna kitu chaitwa itqan. Ndio kaona kwa ulimwengu wa sasa unavyoendelea, watu wanaoza kurekodia leo kuna vidude vidogo vawekwa kurekodi. Mtu ataka apate zile zaitwa nini, zile spika kubwa, na usiseme kwamba kwa vile ana israfu, la, ataka kusikia, pengine yeye asikia wa Qur'ani wasomaji wazuri. Sasa akaweka ile maspika yake nyumbani makubwa, amsikize ule Qur'ani. Yeye asikiza mambo ya kheri, sio kusikiza mambo ambayo kwamba si ya kheri. Hilo ndo tatizo letu. Asikiza Qur'ani pengine, ama asikiza dua, ama asikiza, yuasikia raha, hasikii kwa masikio, mwili mzima yuausikilia raha akisikia ile eko inavyotoa katika ile sauti, kwa sababu Mwenyezi Mungu apenda ukifanya jambo uwe na itqani, kwamba sio katika ulimwengu umeletwa ukasema mimi sina haja kupamba nyumba yangu. Kwa nini? Ah, nyumba hii ni nyumba kuu ya akhira kama wengine wanavyozungumza hivyo. La hasha, lazima upambe ile nyumba yako, wala tansa nasibaka, usisahau fungu lako wewe, kwa sababu ukiingia nyumbani lazima uingie mahali ambapo kwamba pa kupumzika, uwe na raha. Hata ukifanya ibada au ukiingia katika ile nyumba wasikia raha. Usifanye nyumba kama kaburi. La, hatukufundishwa hivyo, kwa sababu ndio kuona misikiti namna inavyopambwa, mafeni yanavyowekewa, ni kadhaa ni kadhaa, ili tupate itkani namna katika ibada zetu tuwe na raha. Kwa hivyo hii ndio mafhumu kwamba hadithi kama hii yatakana namna mwenye kuadhini akiadhini awe na itqan, awe na adabu ya kuadhini. Adabu yake ni hivi tulivyozungumza. Abi Daud akapokea lawa unukahu, aki shingo yake akiitatia, yani akikundua, akikona, akipande wa kulia, akisema hayya ala salah, hayya ala falah. Na utaona katika kukimu haina haja, kwa sababu katika kukimu watu washaingia msikitini waongojea swala ikimiwe. Kwa hivyo haina haja kuzungumza hayya ala salah, hayya ala falah, ni hayya ala salah, qad qamatis salah, qad qamatis salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Leo tumewekewa miadhini na maspika mukabiratu sauti, na mtu atakaa ukheri, hana haja ya kuingia hata msikitini. Na sote hizi ni daa za mwita yeye. Ndio kaona wale watu waliokwenda mwezini, ajabu la maajabu, walisikia mwadhini wa haram, nimesahau mwaka gani Yule mzungu aliposhuka moja kwa moja alikwenda kusilimu. Alisikia adhani ya haram siku hiyo, akishuka akitembea, asikia mwadhini ule ule aliosikia kule alipokwenda. Mambo yale mwezi kuangalia, akasema ajabu, hunu mwadhini ninaosikia mbali. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba Bilali atakuwa na shingo ndefu. Huyu Bilali alikuwa ni muadhini wa Mtume Madina. Mtume alikuwa akimpenda sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu apenda mtu akifanya amali yake afanye. Na kwa nini kutia vidole? Kidole gani kilitiwa? Kabla tuja kuulizwa swali, imenijia kidole gani? Hichi kidole, hichi kidole, hichi kidole, hichi kidole, hichi kidole ni hichi. Chaitwa nini Kiarabu hichi kidole? Naam, sababa tu. Wajua maana sababa tu? Ma maana sababa tu yatokana na nini? Asababa tu sabi. Ma maana sabi? Shatmi, kutukana. Sababa tu asili yake ni sabi, kutukana. Mtu akimtukana mtu mwambie we, fanya tena uone, we njoo hapa. Hakwambii we, hakwambii we, atakwambia hichi. Ndipo ukienda kwenye mitingi mikubwa huruhusiwi kumnyoshea mwenzako kidole hivi. Kule kumnyoshea ni tango, ndo Waarabu wakaita sababa tu, cha kutukania hichi. Watu wa fiqh wakabadilisha kusema hadha musabihu, lakini wakasema na hizi zote za msabihi Mwenyezi Mungu pia. Waswahili kawa wakaleta lugha nzuri, wasema kidole cha shahada, kwa sababu ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah ukiinua. Sasa hichi kile ambao kwamba cha kumlekeza mtu ndio ikawa ni uzuri na sunna ukitie hapa, sababu hichi ndio cha kutukania peke yake, hizi situkani. Kwa hivyo hichi ndio kikafanywa utie hapa ukiandika. Hiyo katika nukta muhimu, kidole gani ambayo kwamba utakitia ni hicho. Kwa hivyo utaona wasomaji Qur'ani, kila mtu huwa ataka ile pumzi isitoke na aghani kwa uzuri sana. Kwa hivyo sunna moja kubwa katika kuadhini ni mtu mwenye sauti nzuri, ndio kitu ambacho kwamba kwa sababu wavutia katika ile ibada. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tutakavyokueleza, Mtume aliwatukua watu wenye sauti nzuri kama hadithi itakayokuja mbele wa Nabii Mahdhura. Abi Mahdhura asema radhiallahu anhu anna Nabii sallallahu alaihi wasallam, hadithi hiyo ndio itatufahamisha na nyuma kabisa. Aajabahu sautuhu, ilimstaajabisha yeye sauti yake. Faallamahu aladhana, akamfundisha yeye adhani. Rawahu Ibn Khuzaima, hadithi hii imepokewa na Ibn Khuzaima. Abi Mahdhura, hii ni hadithi yake. Abi Mahdhura ni mwadhini wa Makkatul Mukarrama. Kisa chake kifupi, huyu bwana alikuwa yutoka katika, walikuwa watoka Waislamu katika Ghazwat Hunain. Sasa wao walikuwa mabarobaro kama hivi, katika ile fungu watu wa 10 10, basi wao walikuwa wapo. Abu Mahdhura aeleze mwenyewe hadithi hii, asema nilipokuwa natoka mimi na watu watoka katika vita vya Hunain, atlubuhum, nikawa nataka wao wale Waislamu. Muda kabla hatujafika tukasikia watu waadhini, hajui muadhini nini. Riwaya nafikiri kwa hajisilimu Abi Mahdhura ama kwa shisilimu, akasikia muadhini waadhiniwa, Waislamu wamefika pale, washatoka katika vita vya Hunain, waadhini wataka kuswali, wakawa wao wako 10. Wakaanza, Abu Mahdhura aeleza mwenyewe, asema akaanza kutaba ule muadhini kwa njia ya istihzai, wakawataba vile anavyoadhini ule, wakimtabia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia. Hapa tuangalie Uongozi wa Bwana Mtume, namna alivyokuwa hodari kuongoza. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema, nani hawana taba sauti? Akaambiwa kuna kundi la watu 10 fulani, akaambiwa waiteni hapa. Hakuwa mkali Mtume, akawafukuza. Nani hao? Hawana adabu, hawana heshima, wafukuzeni hao. Mtume akamwambia masahaba, aitwa, akaitwa, akamwambia haya. Alisikia ile sauti, sikia vizuri. Abi Mahdhura apokea hadithi, yeye mwenyewe asema mimi mwenyewe nilikuwa nikifanya stihizai na Mtume kwa hajamjua ni mimi. Akamwambia haya, kum adhin, kum. Mmoja mmoja akasimama akawaadhini, yusimama yuadhini, yusimama. Ikifika kwa Abi Mahdhura ikawa sauti nzuri sana, katoka sauti nzuri sana. Ndio yeye akasema aajabahu sautahu, ndio hadithi kaja. Aajaba Kiarabu ni kitu kustaajabia, kumfurahisha yule mtu. Asema aajabahu sautahu, ilimstaajabisha yeye sauti yake. Faallamahu aladhana, Mtume akamfundisha akamwambia, Abi Mahdhura, wewe utaadhini Masjidi Haram Makka. Bilal alikuwa akiadhini Madina, Abi Mahdhura akapewa adhini wapi? Makkah al-Mukarrama. Angalia hichi kiswa, huyu alitaba, lakini katika kule kutaba Mtume hakuwafukuza ule uongozi wake, akaita mmoja baada ya mmoja adhini, akamchagua akamwambia, wewe, inna Allaha yuhibbu abda an yutqina, mtu awe Mwenyezi Mungu apenda mtu awe itqani. Akamwona huyu yuwafaa kuadhini, ana sauti nzuri. Hivyo sauti nzuri ni kitu kimoja hapo yavutia, ni kitu cha kwanza hapo kwamba tataka kizingatiwe. Na hapa tunaonyeshwa ni interview pia. Hii hadithi ukiangalia kwa njia nyingine ni interview. Hizi interview zilowekwa, Mtume aliwafanya interview wote wale 10, akaona wale 9 hawafai, huyu wafaa. Kwa hivyo wewe pia ukiwa na wanafunzi wako wasomesha, ukijua huyu ni hodari kutoa khutba, huyu ni hodari kwa nahwu, huyu ni hodari kwa lugha, mshike sana, usimwate. Ili nini? Ajua huyu akiingia nyanda hizi atakuwa hodari. Zidi kumpa maarifa, si wale wengine wawate, la hasha. Zidi kumpa maarifa, kichwa chake cha kubali, kama vile Mtume alipoona wale. Kwa hivyo usimpe mtu kwa sababu ni wako ama ni mwanao au kadhaa, mpe mtu ambaye kwamba yuwafaa kile kitu kukifanya. Inna Allah yuhibbul abda an yutqina amala, Mwenyezi Mungu apenda mtu afanye kitu kwa itqan, ana yaqini nacho, si kubahatisha bahatisha. Huyu afaa hapa, huyu afaa, huyu hafai, usimweke ambaye kwamba kama Abi Mahdhura akapewa cheo, yeye mwenyewe alijisifu, alisema mimi nilifanya sizai, lakini Mtume, angalia Mtume akhlaki yake, innaka la ala khuluqin adhim. Mtume alikuwa na tabia njema sana. Hata wakati wa Bilal alipopanda katika Fathu Maka, jamaa akamtaba, asema Mtume hakuona mtu kama kurabu ule wadhini, akamwambia njoo na wewe utaadhini. Yaani mara nyingine mpaka uwe na saikolojia fulani namna kwa kuongoza watu. Kwa hivyo hizi zote tunaofanya kuweka mkabila sauti, watu kurekodia, watu kwambia mimi nitaka simu hii, simu hii haifai, nitaka simu kubwa, ile kile kitu kiwe na itkani, kitoke kwa uzuri. Na hiyo ndo dini. Hata katika mavazi ukivaa pia vaa vizuri, usivae kama kibahalulu, huitambui tambui. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kanzu labda tatu tu kama sikukosea, lakini kila ukimwona alikuwa apendeza. Alikuwa na nguo special akivaa akipambana na wafalme. Akiomba leo Mtume haja kutembelewa na mfalme, akiambia kama ni mke wake wakati ule na Aisha na niangalie joho langu, nipe ile kanzu yangu. Kama wewe ukialikwa kuna nikaha, akulete ile kanzu ya nikaha leo, haliangalie la marangi rangi kwa na kofia. Leo tumealikwa kuna ntele huo, Unalima, hakuna vae kibaluni pale, kila mtu vaa vizuri ile inavyotakikana Kiislamu. Lakini sasa pia mambo yamekwenda, tumetawaliwa na hawa watu wa magharibi. Mtu utaona yuenda kwenye nikaha, amealikwa alima, enda na nguo tu, shati na suruali, hata hajali. Hiyo toa ile shiari ya Kiislamu. Yatakana tukiingia pale sote ni kanzu kama msikitini. Mwenyewe ndio ufurahika hata ule mwenye harusi. Utaona watu wengine wameingia, wengine mashungururu, wengine marasta pale, huwa haipendezi. Ni kama katika kufanya ibada za katika swala. Kwa hivyo huyu sahaba Abi Mahdhura akawa yeye akapewa certificate katika interview akapita. Kwa hivyo lazima sisi tufanye interview. Wan Jabir bin Samura, tukienda hadithi ya tatu, radhiallahu anhu asema qala sallaitu man nabii, nimeswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam idaini, swala ya idi mbili, idi ya mfungo mosi na idi ya mfungo tatu, ghaira marratin wala marratain. Jabir asema nimeswali na Mtume si mara moja wala si mara mbili, nilikuwa nikiswali na bwana Mtume sasa, bighairi adhani wala iqama, lakini sikusikia kukiadhiniwa wala sikusikia kukimiwa kabisa. Rawahu Muslim wa nahwuhu, na mfano wake fil muttafaq alayhi an Ibn Abbas, imefikiana na Ibn Abbas wa ghairihi, na soko yeye. Tueleza katika adhani ni shiari kweli, lakini bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam hakuiweka katika swala ya Eid. Ndipo pale takamujue kwamba sunna, madamu Eid ni sunna, ni sunna kama za swala kablia na baadia. Uona tukiswali sunna ama ni dhuha ama qiyamu layli, hakuna kuadhini, hakuna kukimiwa. Hivyo faradhi peke yake ina fungu lake, faradhi ina fungu kubwa kuliko sunna. Leo utaona sisi ndio mara nyingine tukosana kwa sala ya Eid, ambapo kwamba sala ya Eid si lazima, ni sunna, waweza kuswali hata nyumbani ukitaka. Lakini tunafanya jambo adhim, jambo kubwa sana lazungumzwa ni swala ya Eid. Hakuzungumzi Juma, hakuzungumzi swala alfajiri, adhuhuri, yazungumza kitu ambapo kwamba kwa mwaka chapita mara moja, hakina adhani, hakina ikama. Ikifika wakati ni kuswaliwa tu kama swala zingine za jeneza na zinginezo. Kwa hivyo mafuhumu ya hadithi kama hii, hizi swala za faradhi kwa nini zikaitwa adhani na iqama? Kwa sababu hii ni swala imefaradhiwa mbinguni. Ndugu zangu, nataka tufahamu swala ni kitu kubwa sana katika ibada zote. Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliopewa alifaradhiwa kwenye ardhi, lakini swala pekee yake ndo alifaradhiwa kutoka mbinguni. Unaona ile ukubwa wake. Hizi nyingine haji, zaka zilikuja baada hapa, ashakuko katika ardhi, lakini swala ni kitu adhimu sana. Ndipo pale Mtume sasa anasema man taraka swala faqad hadama din, mtu akiwata swala ashavunda dini. Ndio ikawekwa na zitu ambao kwamba za adabu, za adhani, za iqama, kile kitu ikawekwa kuswali sunna mwanzo ukiingia, kisha kuiswali ile faradhi, yani ujiandae istidadi ya kiruhia ya kiroho kwamba sasa mimi naingia ibada ya lazima. Hizi sunna ukiwekea ukiswali raka mbili, kisha raka mbili, ni kama ufanye istidadi mazoezi, ukiingia faradhi moja kwa moja, sasa umeingia ushapata zile khairati zote, ushaingia sasa mzima. Yani sunna kama warm up hizi, wafanya warm up. Utaona ule mchezaji akitaka kuingia ambaye mwanzo tembea tembea kidogo, kisha akiingia kwa pale, lakini akiingia hivi hivi, kwa hivyo wewe ina maana ukija hukuswali sunna ukaingia hivi hivi, ndio pale utaona urengewe rengewe, ama ufikiria mambo hata sio katika swala, ufanya zile istidadi, ndio zikawekwa sunna zile kablia, zikawekwa baadia, ili ufanye istidadi. Ikawekwa swala ikatengezwa kisawasawa, ikatengezeka mambo ya udhu na wakidhi zake, ili kuingia, ikawekwa na adhana. Hivyo haya ndio Tulioandalia kwa leo inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana hadha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.